Kutokea hapa stesheni tupo zetu na washikaji marafiki kuzungumza yale yanayohusiana na mpira wa miguu. Jana ilikuwa ni mkutano mkuu wa Simba Sports, lakini leo itakuwa hapo baadaye ni draw ya makundi hatua ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, zote zikiwa ni Afrika.
Hilo siliwezi. Hilo jambo la kutabiri sitafungwa na nani.
Bana Dosa, mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni bulbul, mambo ni mukide mukide. Jumatatu leo tulivu, wazungu wanaita Blue Monday, tuko station. Ukituona tuko station basi Mwenyezi Mungu ametubariki kwa kila hatua mpaka kufika hapa. Ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu Jafe na wengineo, karibuni sana. Mambo ni mengi leo. Niambie.
Bana, wewe sio shabiki maandazi, si ndio?
Mimi ni shabiki wa football na ni mwanachama na ni shabiki wa klabu ya Yanga African Sport Club.
Annual General Meeting ya Simba Sports chini ya mwekezaji wake Mohamed Dewji. Wasikiliza vipi lakini jinsi ambavyo wameendesha mkutano wao, wewe umeutazamaje?
Niwe mkweli, niwe mkweli, niwe mkweli, niwe mkweli siku zote. Mwenyezi Mungu anampenda msema kweli na mimi leo nasema kweli. Mkutano wa Simba Sport Club uliongozwa na mwenyekiti wao Mohamed Dewji Mo Dewji, sikufuatilia. Siwezi nikasema lolote juu ya mkutano, sikufuatilia.
Au kufuatilia hata kidogo?
Sikufuatilia hata kidogo na sijui nini kinaendelea juu ya timu yangu.
Wana mpango wa kujenga chuo na wana mpango wa kujenga Mo Simba Arena.
Wana mpango wa kujenga chuo na wana mpango wa kujenga Mo Chuo cha nini?
Simba Arena. Mpira wa miguu.
Chuo cha mpira wa miguu. Jambo jema, jambo la kuwapongeza sana kama umefikia huko, ni jambo la kuwapongeza sana. Siwezi nikawazungumzia sana kutokana mimi sio msomaji wao, mimi sio mzungumzaji wao, lakini kama wamefikia huko basi ni jambo la kuwapongeza na jambo la kuwashukuru sana. Unajua kuna mambo yanafanywa si kwa maslahi ya Yanga, sio kwa maslahi ya Simba. Kuna mambo yanafanywa kwa maslahi ya soka la Tanzania. Kama wao wanataka kujenga chuo, tujiulize, iko chuo wanaenda kucheza ni wana Simba tu? Kama ni wana Simba mimi si support. Lakini kama ni vijana wengi wanaotoka kwenye nchi ya Mama Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan, basi ni jambo la kuwapongeza sana wana Simba na ni jambo la kumpongeza sana Mohamed Dewji Mo Dewji. Ndio.
Kwa hilo apewe maua yake.
Mimi binafsi nampongeza na ninaamini kila mtu mwenye mawazo chana kwa kufikiria Mo anajenga uwanja, Mo anajenga chuo, ni jambo la kuwapongeza. Lazima muelewe. Leo hii sisi tunakwenda kucheza uwanja Chamazi, uwanja wetu.
Wa Azam Football Club.
Simba amekwenda kucheza uwanja Chamazi, ni uwanja wao.
Azam Football Club.
Simba anacheza uwanja wa KMC, ni uwanja wao.
Uwanja wa Manispaa.
Yanga anakwenda kucheza pale, ni uwanja wao.
Manispaa ile.
Jana mashindano ya CECAFA Under 20 yamefanyika pale, ni uwanja wao. KMC wamefanya kwa maslahi ya soka la Tanzania. Kwa hiyo lazima tuwapongeze KMC na lazima tumpongeze Mo Dewji na pia tuwapongeze Simba Sport Club kwa maoni yao wanavyohitaji kufanya kwenye maslahi ya soka la Tanzania.
Mwenendo wa kila mkutano kuzungumziwa swala la kiwanja, lakini michakato inakuwa bado haijakamilika. Unadhani nini kinapaswa kufanyika kwa haraka ili kuwapa hivi vilabu viwanja vyao ambavyo watavimiliki na watakuwa na uhuru wa kufanya kile ambacho wanahitaji kwenye viwanja vyao?
Binafsi naona viongozi wetu waondokane kwenye siasa, kwa sababu tunaelewa sera za kisiasa. Sera za kisiasa jambo linaweza likafanyika leo, likazungumzwa leo, likafanyika miaka miwili, miaka mitatu mbele. Kwa hiyo kama viongozi wetu wa Yanga, viongozi wetu wa Simba wameamua kujenga uwanja, wajenge. Mpira sasa hivi ni fursa. Mpira sasa hivi ni ajira. Tunaona vijana wengi sasa hivi wameotokana kwenye maisha magumu wanacheza football. Na ndio maana nikasema mimi nawapongeza sana wana Simba kwa kufikiria wao kujenga uwanja. Lakini hata sisi kwa upande wetu mchakato huu wa kujenga uwanja upo. Kwa hiyo tuombe wana Yanga, tuombe mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wawe na subra. Mwenyekiti wetu, rais wetu Engineer Hersi, bado jambo hilo lipo akilini mwake. Na naamini inshallah litafanyika, tuwe tuna subra Jafe. Ndio.
Bana, kwa nitoke huko kwenye mkutano mkuu nirudi Nasoro, nilizungumza naye akaniambia ni kosa kumfananisha Daktari Khalid Aucho na Debora Fernandez Mavambo. Bana, kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, yule Debora ambaye huwa unamwagia makopakopa mengi, yeye aliona amepoteza pasi nyingi zaidi uwanjani. Sasa mimi nataka kusikia kutoka kwako, wewe ulitazamaje ile gemu ya Simba Sports bao 2 kwa Coastal Union bao 2?
Kwanza nipongeze sana ndugu yangu Nasoro Yanga, maarufu Nasoro Kipuli.
Nasoro Kipuli.
Maarufu sana.
Kipuli.
Kipita ile eneo la bandari lote Nasoro Kipuli anafahamika. Lakini mpaka Yanga unamjua Nasoro Kipuli ni nani. Lakini Nasoro anasema yuko wapi yule Debora uliokuwa unamzungumzia? Nasoro amekuja kwenye football.
Ameanza kulijua football.
Nasoro amekuja kwenye nini?
Kwenye football.
Nasoro anajua mpira kwa sababu amecheza mchangani.
Ah, okay.
Nasoro ameamua sasa kuja kuzungumza Mpira.
mpira.
Mimi niliposema Debora Fernandez ni mchezaji mzuri, kuna watu walinipinga. Mimi niliposema naridhishwa na kiwango cha Debora Fernandez, kuna watu waliniataki kwa matusi na maneno makali. Leo Nasoro anauliza, haya yuko wapi ule Debora Fernandez uliokuwa unamsifia? Kwanza nakubaliana naye Nasoro. Miongoni mwa wachezaji ambao hawakuamka vizuri kwenye siku ile ya mechi ni Debora Fernandez Mavambo. Nampongeza sana ndugu yangu Kwa kuliona hilo.
kwa kuliona hilo.
Nampongeza sana. Na mimi nikasema kama ikimpendeza, hii kauli ndio inaumiza yana wana Yanga sana. Lakini hii kauli wakae wakaitafakari. Kwa nini huyu mtu anazungumza hivi? Nilizungumza kama ikimpendeza Engineer Hersi, basi hakikisha natuletea Debora Fernandez Mavambo au akatutafutie mtu zaidi ya nani? Ya Mavambo.
Sasa hapo unamkwaza Nasoro.
Sikiliza kwa makini. Maana yangu ni nini? Maana yangu juzi Debora Fernandez Mavambo hakuwa kwenye kiwango chake. Simba imepata nini?
Sare.
Sio kupata sare tu, lakini sijawahi kuona kiwango kibovu kama cha juzi cha Simba.
Yaani hujawahi
kukiona kiwango kibovu. Nyinyi ni mashuhuda, si mlikuwa hapo uwanjani? Si mliangalia kwenye TV? Kiwango cha Simba ndo kiwango chake.
Kumbe mnyama msimu anatisha.
Kwa maoni yangu, Debora hakucheza vizuri. Na kutokucheza vizuri kwa Debora ndio kumepelekea Simba Sport Club kupata suluhu. Na hili ndio wana Yanga wanatakiwa waelewe. Mwanzoni ya miaka 2000 watoto wengi wa 2000 hawafuatilii mpira. Watoto wengi wa 2000 hawafuatilii nini?
Mpira.
Madrid ilikwenda kumnyofoa mchezaji mmoja anaitwa Luis Figo kutoka Nou Camp. Jafe, mshukuru sana Mwenyezi Mungu umenijua kabla hujamaliza mwendo wako.
Kwa nini? Una madini mengi sana au?
Kabla hajawa Dida.
Jafe, Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifahamu kabla mimi sijaondoka duniani.
Kabla hajawa Dida.
Dos Mohamed.
Dosa mwenyewe.
Sijui umeelewa?
Ni supu hii ya pweza au wewe ulikunywa angisi?
Unanielewa?
Nakusikiliza kaka.
Madrid iliamua kutumia nguvu kubwa kwenda kumchukua Luis Figo. Kwa nini ilikwenda kuchukua Luis Figo? Sasa ili swali nitawapeleka kwa wadau wa football na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga.
Wapo wa kujibu hapa hapa, wala hamna kupepesa macho.
Kwa nini Madrid ilitumia nguvu kubwa kwenda kumchukua Luis Figo kutoka Nou Camp kwenda Santiago Bernabeu? Msimu uliofuata Real Madrid inakwenda kuchukua UEFA Champions League. Brother, ukitaka kupambana na adui hakikisha una silaha kama zake.
Pengine za kumzidi.
Ukitaka kupambana na adui tafuta silaha za kumzidi yeye. Na ukitaka kumnyong'onyeza adui nenda kanyofoe mihimili yake. Simba imetengenezwa kwa muhimili wa Debora Fernandez Mavambo, na sio dhambi kwenye football. Msimu uliopita Simba Sport Club ilimbebesha jukumu la mzigo mkubwa Clatous Chota Chama. Wana Yanga, viongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said akasema miongoni mwa wachezaji ninaotamani kucheza nao ni Clatous Chota Chama. Sio Hersi tu, Khalid Aucho baada ya kumalizika kwa msimu akasema kama kuna uwezekano mchezaji wa kucheza naye nchi hii ni Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli?
Alizungumza.
Chama akaenda wapi msimu uliofuata?
Young Africans pale mchezaji huru.
Hiyo ndo football. Kwa hiyo ukitaka kuimaliza Simba, sisi ni watani zetu Simba. Na Simba sisi ni wapinzani wetu wakubwa. Kama una silaha nzuri kanyofoe.
Kwa hiyo pale Simba Sports ni Debora tu au kuna wengine?
Kwangu mimi Debora Fernandez Mavambo. Kwangu mimi. Na ndio maana nikasema kama tukimsajili Mavambo, kama tukileta mtu zaidi ya Mavambo, sisi tunakwenda kuchukua CAF Champions League.
Club bingwa.
Ndio mipango yetu.
Kwa Debora pekee tu anatosheleza pale kwenye kikosi cha
Ndio malengo yetu.
Kwa safari hii ujioni kabisa huko kwenye ubingwa wa klabu bingwa. Kwa sababu Debora hauna.
Timu inahitaji maboresho. Na ndio maana unaona kila timu dirisha dogo linasajili, dirisha kubwa lina. Na mimi nikasema sio Debora tu, aletwe mtu zaidi ya Sio, unaelewa Jafe?
Debora. Sasa watu hao wanakosekana na makundi yanapangwa hii leo saa 7 mchana shirikisho, baadaye pia klabu bingwa itafuata. Najiona kweli mnavuka hatua ya makundi?
Hawakosekani. Debora na mwaka huu amecheza miezi mingapi mpaka sasa?
mmoja Pengine miwili inaelekea mitatu.
Mpaka dirisha dogo anapatikana patikana.
Atakuwa yupo Simba Sports.
Mkataba miezi 6. Kanuni za bodi ya ligi zinasemaje? Mchezaji anaruhusiwa kuzungumza timu baada ya miezi mingapi?
6.
Ndio maana nakwambia Jafe, wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifahamu mimi kabla hujamaliza mwendo. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifahamu mimi kabla hujamaliza mwendo.
Unazidi kujaza watu sumu aisee kijana wewe. Kwa hiyo
sisi malengo yetu ni kucheza finali.
Tuliweke sawa.
Weka.
Wanakosekana watu mithili ya Debora Fernandez Mavambo ndani ya kikosi cha Young Africans. Tubaki hapa, unajiona mnavuka hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, kuvuka robo kwenda nusu, pengine hata fainali.
Unataka nibashiri?
Asio kubashiri kwa sababu umeona performance ya wachezaji wako, unaziona timu ambazo unakwenda kukutana nazo. Unasema mpira ni mchezo wa wazi, sio kubashiri shekhe.
Wewe unakubali kwamba mpira ni mchezo wa wazi sio wa wazi?
Wa wazi, si unaona mechi zinachezwa shekhe. Esperance yule hujawahi kukutana naye, achilia mbali Mamelodi Al Ahly ambao tayari ushakutana nao.
Tumecheza mechi 4, clean sheet 4, goli 8. Una mashaka na hiyo timu?
Wewe ndio una mashaka nayo?
Wewe una mashaka na hiyo timu?
Nikuulize wewe sasa, una wasiwasi?
Sisi malengo yetu ni kucheza fainali ya CAF Champions League. Masuala ya makundi niulize baada ya makundi kutoka.
Ndio tutajua mbivu na mbichi imekaa vipi.
Ngoja kwanza niweke kipaza sauti. Alafu nyinyi waandishi mkija kikidude niwekeni hapa. Yaani najiona kama vile mkuu wa mkoa.
Una enjoy
kama Chalamila. Mwamba kabisa. Makundi atakapotoka ndio tuje tufanye tathmini. Lakini ninaamini tunakwenda kucheza finali ya CAF Champions League. Na ili hakuna mwanange yote ambaye amini hili.
Unaamini kwa kinywa ila moyo wako nini unazungumza?
Maneno yangu yanatoka hapa. Sisi watu wa Mungu she. Maneno yanatoka hapa yanakuja hapa.
Sije ikawa ndumila kuwili makundi yanatoka.
Sisi watu wa Mungu, maneno yanatoka hapa na kuja hapa.
Dos kama dos.
Niombe sana wana Yanga. Sana. Hiki ndo kipindi cha kushikamana. Jafe. Kuna watu wanaamini kuisifia timu ndo kuipambania timu. Kuna watu wanaamini kuipamba timu ndo kuipambania timu. Lakini mimi naamini kuna nyakati lazima ukosoe ili timu ijengwe. Na ndio maana mimi kana piga kelele, sisi wana Yanga hatujazoea kushinda goli moja moja.
Neno lako sasa kwa kumalizia tu.
Chuma, ngoja kitengo sikiko kwangu. Ngoja. Goli la 4 siku ile linaingia. Engineer Hersi yuko juu, rais wa klabu yetu pendwa. Anasimama anapiga makofi.
Linaingia wapi sasa?
Siku ile Pamba, hujaona?
Ah, okay.
Goli la 4 linaingia, engineer anasimama anapiga nini?
Makofi.
Kwa nini amepiga makofi?
Ndio tuambie kwa nini anapiga makofi.
Kwa sababu yeye pia alikuwa na chacho kushinda goli 4.
Kwa aliridhika.
Sote tumeridhika. Hakuna mwananga ambaye hajaridhishwa na yule shindo goli 4.
Umefurahi?
Mno.
Wanasema familia yenu ile.
Ipi?
Pamba.
Watasema nyingi. Juzi na Coast pia wamesema familia yetu.
Walijisahau kwamba ile pia familia yenu wanasema.
Wamesahau hilo Coast.
Haya.
Na wao wamemlazimisha mwamuzi amalize mchezo.
Tuweke nukta hapo.
Hatuwezi tukaweka nukta, mbona useme hili?
Tuweke nukta.
Wao wamelazimisha mwamuzi amalize mechi. Kosa kwa tatu macha tatu kile.
Kumbe kile kilikuwa kinaenda cha tatu.
Tunalaani sana maamuzi ya mwamuzi yule. Sana.
Lakini haikuwa sasa.
Kwa nini amalize mpira?
Dakika tayari zimeshatimia.
Mechi inamalizwa kwa staili ile.
Washukuru wana Yanga.
Nawashukuru sana wana Yanga. Kama ninavyosema, tuungane, tushikamane. Tunakwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni hatua ambayo inahitaji moyo kwa wachezaji wetu, ni hatua ambayo inahitaji nguvu kwa wachezaji wetu. Yote kwa yote ni wapongeze wachezaji wangu kwa kushinda goli 4. Yote kwa yote ni wapongeze mashabiki waliokuwa na wao wanahitaji goli 4. Lakini kubwa zaidi nimpongeze sana technical staff chini ya Mwalimu Gamondi. Jafe, na kumalizia, niliwahi kupiga kelele na wewe nikasema moja kitu ambacho mimi sifurahishwi nacho ni mwalimu kumtumia Clatous Chota Chama na Stefano Aziz Ki. Mechi ya juzi waliotumia wote kwa pamoja?
Hapana. Hapana.
Maana yake ni nini? Maana yake Mwalimu Gamondi amenisikia. Wale ambao wanaosema mimi ni muasi sasa wanaanza kunielewa. Asante sana.
Miguel Gamondi.
Master.
Yani, kama Miguel amekuelewa, hawa ni wakina nani wasikuelewe?
Watafaidi sana kaka. Asante sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.